Faida ni kusemaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah anamuamuru aombe kuzidishiwa elimu. Ni elimu ya kizungu? Ni elimu ya duniani? La. Wa qawluhu azza wa jalla rabbi zidni ilma, Suratu Taha aya 114, wadihu dalala fi fadli alilm. Hii aya iko wazi wazi kabisa kufadhilisha elimu. Lianna Allah ta'ala lam ya'mur nabiyahu sallallahu alaihi wasallam bitalabi lizdiyad min shay'in illa min alilm. Hakuna kitu, tulia, utafute dalili, usome Qur'an na Sunna, hutopata sehemu Allah alimuamrisha mtume aombe ziada ya kitu chochote isipokuwa elimu tu, labda maziwa. Kunywa dua ya kunywa maziwa, Allahumma barik li fi wazidni fi, Allah nibarikie kwenye maziwa yangu na nizidishie. Hivi vitu viwili. Na ndio maana mtume alipoota, itakuja hadithi kwenye Sahih Bukhari, iko na kunywa maziwa pakabaki nusu akampa Umar. Wakamuuliza mtume, maana yake nini hiyo ndoto yako? Akasema elimu. Dalili ya kuonyesha kwamba mtume ana elimu kweli na Umar atakuwa na elimu. Tafuta sasa kitu kingine, mimi sikijui. Kama unakijua jitahidi ukinipe kitu ambacho mtume kaamrishwa aombe ziada. Kama unakijua kinipe. Ibn Hajar ndio huyo hajui yeye, na mimi sijui, na Abdul Muhsin al-Abbad tulipofika katika hadithi amesema na yeye hajui isipokuwa hiyo vitu viwili. Lakini sasa Ibn Hajar ni elimu gani? Na elimu ya kizungu watu wanaisifia Ibn Hajar, kana kwamba namzungumzia Ibn Hajar kwenye kaburi lake. Njoo nyumbani. Nyumbani walimu zetu wapendwa wanafundisha watu kwamba hii elimu ya kizungu ni elimu na yenyewe inaingia katika hizi aya. Washawaaminisha waumini wengi wanaamini hivyo. Mimi niwaambia darasa zilizoisha, nilikuwa namwambia Ibn Hajar darasa zilizoisha za nyuma huko, niwaambia kama hizi elimu haziingii, wakakataa vijana. Hasa wale vijana wa kusoma kizungu wakanikaripia, wakasema maneno makubwa makali. Njoo karibu Ibn Hajar anajibu sasa, wal muradu bil ilmi al ilmu shar'i alladhi yufidu ma'rifa ma yajibu ala al mukallafi min amri dinihi fi ibadatihi wa muamalatihi. Elimu hapa inayokusudiwa ni elimu ya sheria. Angeachia hapo elimu ya sheria, watu wangetafuta jinsi ya kupiga chenga, hata hizi ni za sheria. Akaendelea akasema ile elimu inayomfidisha mtu ambaye ameshabaligh, Muislam mwenye akili kwenye mambo ya dini yake katika sekta ya ibada na sekta ya muamala ya madili. Ama sekta ya ibada, jinsi utakavyosali, utakavyoswaumu, utakavyofanya hija, utakavyotoa zaka na utakavyowapa haki wazazi, ndugu. Ama sekta ya madili, utakavyooa, utakavyotoa talaka, utakavyofanya biashara, usili riba, usili haram, na mambo ya gisi dini imepangilia, mambo ya deni na vinginevyo. Hiyo ndio elimu inakusudiwa. Sasa na mambo ya deni, mambo ya biashara, unasoma huku, unasoma huku kwenye kizungu, unasoma kwenye kizungu, unasomaje kwenye kizungu? Sio wanafundisha kula riba. Acha ujanja bana, acha kupiga chenga. Au kama Umar afika anajirejea. Na taraji wallahi, wakisikia hii walimu zangu wabadilike. Nataraji wallahi, kama mtaweza kuwafikishia, wafikishie na maneno ya Ibn Hajar. Mimi nasikitika, nimemuona mmoja katika walimu zetu anaenda kutembelea masomo ya kizungu ya Waislamu, akaanza kusema unaona hii masomo ya kizungu, akashindwa, akabadilika tena, akasema nyumbani wanasemaga masomo ya kizungu, lakini masomo ya dini hayo ni masomo ya dini. Ya dini ya dini gani? Dini gani bana? Acha hivyo. Ibn Hajar anaendelea anasema wal ilmi billahi wa sifatihi, elimu inakusudiwa ni kumjua Allah na sifa zake, aqida. Wama yajibu lahu min alqiyam bi amrihi, gisi unavyostahiki kufanya amri zake. Wa tanzihi anin naqais, yani majina ya Allah matukufu kama sisi tunavyosoma kila siku ya Jumatatu, Ndio elimu naingia wa madar dhalika, yani kujua elimu ya kumwepusha Allah na mapungufu. Wa madari dhalika ala tafsiri faradiyallahu an musannifihi, na elimu ambayo inazunguka katika hiyo elimu ya dini kama elimu ya tafsiri, Allah amrithie aliyeandika hichi kitabu Imam al-Bukhari. Yani hichi kitabu cha Imam al-Bukhari, Sahih al-Bukhari, ndio elimu inakusudiwa watu wasome. Tena anapoteza wakati kila siku madarasa madarasa madarasa, anapoteza wakati. Unakuwa kama ule mwanafunzi au unakuwa kama ule jamaa kadanganywa na wazungu. So kwanza hakumdanganya yeye mwenyewe wa Afrika, ulimpeleka babaya, kaingia msikitini wako anasomeshana Sahih Bukhari. Nyinyi mtakalia mnasoma Sahih Bukhari, mambo ya hesi, mambo ya nifasi, mpaka lini? Wenzenu wazungu wamesoma elimu mpaka wanafika mwezini, wanafika kwenye mwezi. Ule mwalimu akamjibu kwa akili kweli ya kilojiki yenye anataka ule, akaambia wazungu wanasoma elimu zao zinawafikisha kwa kiumbe mwezi, na sisi tunasoma Imam Sahih Bukhari itufikishe kwa aliyeumba mwezi Allah. We naye si kwa wazungu kuruka mpaka kwenye kiumbe mwezi hupo, si huku kwetu kwenye Sahih Bukhari uruke mpaka kwa Allah tabaraka taala aliyeumba haupo. Yani ubaki tu yala yala kama kondoo baina ya mbuzi mbili. Unajua kondoo inakuwa inafatafata mbuzi. Sasa ikifika sehemu hii ikaenda kulia ikaenda kushoto, inabaki katikati inakosa nafasi ya kwenda. Ndio hawa vijana ambao wa Kiafrika ambao hawataki kusoma dini, wenyewe wakalia tu Ufaransa, Uingereza. Sasa mbona hatuone hata siku moja basi mnatengeneza gari na Ufaransa wenu vingi? Mbona tuone basi kutengeneza gari au kutengeneza ndege? Tunataka basi mwe katika madereva wa ndege, hampo. Someni dini bana, mpate daraja. Sisi kuna kitabu tunasomaga kwenye Mahad Jamia Islamia, mustawa wa kwanza, Alqiraa. Niwafundisha wanafunzi wangu hichi kitabu hichi kinasema hivi: yaqulu Ali ana talibun maliziyu ji'tu ila aljami'ati alislamiyati qabla 4 sanawat liadrusa allughata alarabiyyata waluluma alislamiyya, nisome lugha ya Kiarabu na elimu za Kiislamu. Elimu za Kiislamu zipo Sheikh, pako elimu za Kiislamu na elimu za Kizungu. Unashindwa kusema haya mambo, sijui ya alimu aliyakhalifu katika ulama mu'tabarini, nimeanza kuyasikia tu nyumbani. Bali hata Jamia Islamia siku walitaka kuweka kulia zingine, fakulte zingine za udaktari na vitu vingine, Sheikh Abdul Muhsin Abbad ameandika raddi kuwakatalia wasiweke Jamia Islamia hizo kuliati, hizo fakulte zingine. Akasema Jamia Islamia iliwekewa kwa sababu ya ulum al-islamia, elimu za Kiislamu, fiqhi wal hadith wat tafsir, hizo elimu za Kiislamu, al-aqida, ndio elimu za Kiislamu zinajulikana kama vile tutakavyozitaja hapa mbele. Maneno ya Ibn Baz yako wazi. Walimuuliza kuhusu kusoma elimu za Kizungu, akachakachua akasema kusoma elimu ya Kizungu, elimu anaita elimu ya dunia, sio makosa, akaweka shuruti fulani. Ibn Uthaymeen hivyo hivyo. Maneno ya ulama yako mengi mengi, tukianukua hapa wanagawa elimu sampuli mbili: ilmu ad-dunyawi, ulumu ad-dunyawiya wa ulumu al-islamiyya. Lakini mtu anashindwa kusema elimu za Kiislamu. Wa madaru dhalika ala at-tafsiri wal hadithi wal fiqh. Hapa ndo pako wazi. Hapa nadhani kwani nimeparuka hapa kidogo, samahani, kwani nimeparuka. Wa madaru dhalika ala tafsiri wal hadithi wal fiqh. Elimu ya Kiislamu ni tafsiri na hadithi na fiqh. Fiqh zile mbili, fiqh ile al-akbar, fiqh al-asghar. Fiqh al-akbar ndo aqida. Ibn Hajar anasema wazi Sheikh, وقد ضرب هذا الجامع الصحيح في كل من الأنواع الثلاثة بنصيب فرضي الله عن مصنفه. Anasema ndo elimu ambazo zimepatikana kwenye Sahih Bukhari hizi tatu. Allah amridhie Imam al-Bukhari aliandika kitabu. Kitabu cha Imam al-Bukhari pako tafsiri na hadithi na fiqh. Mtu anatujia anatuambia bana, hata hizi elimu za kizungu za biolojia hizi ni elimu za Kiislamu bana. Hawa wazungu tu walichukua kwetu kwa Islam. We, acha mambo yako. Hizo elimu ni za kidunia, si za Kiislamu.
haziingii katika hizi aya. Shekhe, ungechunguza tarikhi utakutana Waislamu ndio walianza hizi elimu akisha wanani wakaziboresha, baadaye ndio wakaja wazungu, ikiwa kauli yako ni sahihi. Lakini watu walibobea katika elimu, akina Aristo ndio wamezianzisha hizo. Anaendelea anasema wa a'anana ala ma tasaddaina lahu min tawdihihi bimannihi wa karamihi. Namuomba Allah kwa sababu angali mwanzo mwanzo wa sharh ya Sahih Bukhari ni kitabu cha tatu. Namuomba Allah aniwafikishe kuendelea na sharhishi. Anasikia ana enjoy Ibn Hajar kuona yuko katika mambo ambayo Allah tabaraka wa taala anamnufaisha mwenye nayo daraja. Allahu akbar. Na mimi nasikia ananogewa Ibn Hajar kuona na mimi Allah ameniwafikisha katika hii sekta ya elimu. Kweli ina makubwa yake na majanga yake, watu watakutukana, watu watakuona kama umechoka, watu watakuona kama uko mwenda wazimu, watu wengine watakushika kama uko mpungufu wa akili, watu watakuona hausi msomi, watu watakutupia majina yote. Lakini usijali, mbona mitume walitupiwa. Hii elimu hii, ukibakilia elimu watu wanakushika kama uko mpungufu, una akili hukusoma. Lakini msikia Yesu alivyomwambia Mtume Hud, inna lanaraka fi safaha. Mtume Hud anatolea mawaidha watu wawe na tauhid, watu wa aqida, wanaambia eti ni mpumbavu, ni mpungufu. Mtume wa Mungu Allah ananukuu kwenye Qur'an, bali si mwenye hata Mtume Nuh kwa suratu Al-A'raf, tizama, inna lanaraka fi dalal, wanaambia Nuh, wewe uko mpotofu, wewe kwanza hujui lolote, fwefwe, wanaambia Mtume Nuh. Hii ndio elimu Sheikh. Tunakuja changamoto nyingi kwa sababu ni elimu ina daraja kubwa sana. Kwa hiyo wewe zipokee zile changamoto uzivumilie. Fa in qila lima lam yurid almusannif fi hadha albab shay'an min alhadith. Tumalizie faida yetu ya mwisho, lakini kabla ya kumalizia faida yetu ya mwisho, acha ninukuu maneno kidogo ya ziada kuonyesha kama elimu za Kiislamu ni tofauti na hizi elimu za Kizungu. Ningenukuu maneno mengi, lakini wakati wangu ushaniishia, saa langu limoja limekwisha. Lakini acha ninukuu tu kidogo kuonyesha kwamba elimu za kizungu zipo na elimu za dini zipo. Anasema Imamu An-Nawawi, faslun qad dhakarna aqsam al-ilm ash-shar'iyya, tumesema vipengele vya elimu vya sheria. Imamu Nawawi akasema vipengele vya elimu ya sheria ni hivi, wa min al-ulumi al-kharija anhu, na kuna elimu ambazo si za sheria, ma huwa muharramun au makruhun au mubah, elimu ambazo si za sheria, kuna ambazo ni haramu na kuna zingine ambazo zinachukiza na kuna zingine ambazo zinakubalika. Elimu ya haram muharram ni elimu ya falsafa. Elimu ya falsafa ni haramu. Atatoa mfano mwenyewe Imamu Nawawi. Elimu makruh ni zile elimu ambazo hazina manufaa ya kidini wala ya kidunia, hamna manufaa manufaa yake ni madogo, kama mathalan kusoma mambo ya hizi elimu ambazo ni za kizungu, faida yake ni ndogo. Ni elimu za mubah, za makruhu. Makruhu ni zile elimu ambazo ziko na shaka na dini. Wa mubah, mubaha ndio zile elimu ambazo zitakusaidia ni elimu za kizungu lakini zitakusaidia kujua kazi ya kidunia, unapata pesa. Mathalan unasomea mimea, unasomea mambo ya kushona nguo, unasomea mambo ya udaktari. Hizo zote ni elimu si za kidini, lakini zina manufaa kidunia. Tumwachie Imamu aseme falmuharram ka taallum as-sihr fa innahu haram ala al-madhhab as-sahih, kusoma uchawi ni haramu, ndo madhhabu sahihi. Wa bihi qata al-jumhur, na wengi katika ulama wanasema ni haramu kusoma elimu ya uchawi. Wakafalsafa, katika elimu za haramu elimu ya falsafa, washabadha, na elimu ya ufumu, watanjim, kutumia nyota, wa ulumi tabaiyin, zile elimu za watu wa falsafa, wa kullu ma kana sababan liitharati shukuk, na kila elimu ambayo inaweza ikaleta shaka kwenye mambo ya dini. Wayatafawatu fi tahrim, lakini zinatofautiana uharamu wake. Kasema kwenye kitabu chake Al-Majmu' Sharh Al-Muhadhab, juzu ya kwanza karatasi ya 27. Na waomba warejelee kitabu baadhi ya wafunuaji vitabu katika walimu zetu nyumbani waone, wasiwi tena wanapata matatizo ya kufarikisha elimu ya Kiislamu na elimu za kizungu, elimu ya kidunia na elimu ya kiakhira, wasiwi wanapata matatizo tena. Imamu Nawawi katika kitabu aliweka elimu za Kiislamu akamwambia ni fiqh, tafsiri, hadithi, haya mambo ya kina biology, sijui mambo ya kina science, haya mambo haya acha hayo kwanza. Hayo ni mambo tunaweza kusema ni makruhu hata kuyasoma, mambo ya science, sijui mambo ya biology, sijui ya geography, kwa sababu hakuna faida nyeti inaonekana ya kidunia. Kusoma mathalan miji, kusoma viji, sijui kusoma mambo ya mvua, gesi inashuka, vitu kama hivyo. Achana nayo hayo yote. Chukua ile elimu ambayo ulama wanahamasisha, bali wanasema ikikosekana katika elimu ya kidunia kizungu, ikikosekana watu wanapata dhambi yote wote. Kuna wenye wanaita kama ni elimu fardhu kifaya, kutoshelezeana, kama elimu ya udaktari, elimu ya mimea, elimu ya kilimo, elimu ya manguo na nini, kushona na vingine. Hizi elimu ambazo zinaleta pesa duniani, zinasaidia watu kuendeleza maisha, hizi ni mubaha. Hakuzitaja hizi Sheikh. Sasa inakuwa vipi? Walitoa wapi? Walipe tu fasi moja tu walitoa kwenye kitabu kimoja cha elimu alim mu'tabar, anasema kama hizi elimu zinaingia katika kona. Mimi mtu ashanifikishia habari bwana, kuna fulani bini fulani nyumbani alitolea mawaidha akatuambia hizi aya zote zinaingia na elimu ya kizungu. Wallahi kanitajia jina lake tena, ni katika watu ambao tunaheshimu nyumbani, wanatoa fatwa. Fataajabu tu, nikashangaa, nikasema Allah tuongoze. Kwa hiyo hapa niko na nukuli nyingi hapa za ulamaa walifarikisha na wakagawa elimu sempuli tofauti, lakini wakati wangu ushajiishia. Basi tunukuu hii ya Alauddin ya mwisho, nishakapenda kuinukuu sana. Wa'lam anna ta'alluma al-ilm yakunu fard ain, jua kama kusoma elimu kuna ambayo ni lazima kwa kila mtu, wa huwa biqadri ma yahtaju lidinihi, elimu ambayo ni lazima kwa kila mtu ni kile kiwango ambacho utahitaji kwenye dini yako. Unakalia tu unafanya makazi yako, unakalia unasoma soma vizungu, mambo ya sala madogo madogo ya kupiga chenga. Tukikuuliza nguzo za swala hujui, tukikuuliza nawaqid alislam hujui, vitu vinamtoa mtu katika Uislamu hujui, tukikuuliza shuruti za la ilaha illa Allah hujui, tukikuuliza rukni za uzu hujui, unakala tu kizungu kizungu. Wa fardhu kifaya, na kuna elimu ambayo ni lazima kutoshelezeana. Wa huwa ma zada alayhi linaf'i ghairi, ndio ile elimu ya wewe kumnufaisha mwenzako ya kidini, elimu ya dini. Ukisoma zaidi ili umpe mtu fatwa, ni hiyo ndio elimu ya kutoshelezeana, yani kusoma mpaka unakuwa shehe au unakuwa imam. Wa manduban wa huwa tabahuru fil fiqhi wa ilmi alqalb, na kuna elimu nyingine ambayo ni sunna, ndio kuzamilia kwenye elimu ya fiqhi na elimu ya roho ya imani. Wa haraman, na kuna elimu ya haramu, wa huwa ilmu alfalsafa والشعبذة والتنجيم والرمل وعلوم الطبائعين والسحر والكهانة. Kuna elimu ambazo ni haram kama uchawi, falsafa na ufumu na zinginezo. Kasema kwenye Sharh Tanwir al-Absar, maneno ya ulama Sheikh, kana kwamba ijma katika ile neno. Lakini cha ajabu tunasikia watu nyumbani wanakuambia hapana, hakuna elimu za kizungu, hizi elimu ni za kwetu sisi Waislamu, wamechukua kwetu. Ajibu wallahi. Sadaqa Allah, Allah amesema ukweli. Allah akimuongoza mtu hakuna kumpoteza. Wama yudlilillahu fama lahu min hadi, na Allah akimpoteza mtu hakuna mtamuongoza. Wa sadaqa Dhahabi, na Imamu Dhahabi amesema ukweli pindi alipomsifia Imamu al-Ghazali, akasema pamoja na elimu yake yote, lakini ameingia katika elimu za falsafa za kutelezesha miguu. Wallahu fi khalqihi asrar, na Allah katika waja wake iko na siri. Unaweza kumuona sheikh kabisa anashiriwa kwa vidole kwa elimu yake, lakini kitu kama hichi kidogo ambacho vitabu vya ulama mu'tabarini vinaonesha wazi wazi, yeye anaendelea anasema kwamba hizi aya zote za Qur'an zinazungumzia kuhamasisha elimu, hadithi zinazungumzia kuhamasisha elimu na elimu ya kizungu inaingia. Ajibu. Faida ya mwisho